Karibu sana mtazamaji wa Dadi Simulizi. Tunaendelea na simulizi yetu, simulizi ya kweli kabisa ya maisha ya Mr. Gundi. Tulipoishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Mr. Gundi ameitwa nyumbani kwa bibi Mwanahawa akitaka kumweleza jambo Mr. Gundi, jambo ambalo lilimpa wasiwasi mkubwa sana Mr. Gundi na kuhisi aidha bibi Mwanahawa ni mjamzito au ameathirika au pengine anataka kumkataa. Karibu sana katika sehemu hii ya pili ya simulizi ya kweli ya maisha ya Mr. Gundi.
Unajua unapokuwa na mpenzi wako anakwambia kuna jambo nataka kueleza, afu ameongea kama hayo aliongea. Kwanza haraka haraka picha na nini, kwanza akili inapaa. Kuna sehemu hizi kwa ujana mtu unakuwa na vitu viwili unavifikia haraka haraka. Vitu vitatu. Moja, nataka kuniacha. Mbili, mjamzito. Tatu, au mwenzangu labda ana ugonjwa. Kwa hiyo vitu hivyo vitatu vilikuwa vinanichanganya vibaya mno. Mimi sasa pale nikabidi kama na mimi na hamaki sasa, nataka kujua kwa haraka ile jambo gani ambalo anataka kunieleza. Akaniambia bwana, mimi bwana kiukweli nimekaa nimejiangalia na nimejitizamia, nimeona bwana siku zangu mimi sizioni. Nadhani kwa wale wakubwa wanaelewa. Siku zangu mimi sizioni. Kaambia siku zako huzioni kweli? Kaambia umefanya utafiti huo kwa kipindi gani? Kaambia kwa namna moja au nyingine inamaanisha wewe ni mjamzito. Akaniambia mimi ni mjamzito. Kiukweli kwa kipindi hiko kutokana na maisha ambayo nilikuwa naishi, ukiangalia nimemaliza shule 2013, 2013 hiyo katikati si mwishoni naanza tena mahusiano hivi na alafu naambiwa tena mtu ana mimba. Kiukweli kwa sijajipanga, lakini sasa ishatokea. Na yule binti mimi kwa kweli nilikuwa nampenda kutokana na tabia yake na jinsi tulivyokuwa tunaishi, japokuwa tulikuwa tuishi pamoja kama mtu na mchumba wake, lakini ilikuwa mbali, nyumba mbili tatu kutoka mimi napokaa, lakini kwa ukaribu wa karibu sana. Sikuweza kukataa, nikamwambia basi sawa. Kiukweli mimi nilipokea kwa moyo wote, nikamwambia sawa, haina shida, mimi nimekusikia na tu nikwambie wewe usiwe na uoga wala usifikie habari za kwenda kutoa, si na hata kipindi hiko nadhani masuala ya kutoa toa si ujana ule nini, nadhani 2014 sidhani, labda kwa mimi labda, lakini kwa katika upo wangu alikuwa ilipo sana hilo swala la kutoa. Nikamwambia bwana wewe usijali, tupo pamoja hivi na umeona. Nikawa nimempa hope pale, bwana wewe usijali hivi na vile. Basi maisha mengine akaendelea, lakini nikamwambia sikiliza, wewe una wazazi. Kama una wazazi, kwa sababu jambo hili limetokea kama ni la ghafla na hamna mzazi wote ambaye anafurahi mwanawe au mtoto wake ambaye amemtengenezea future fulani afu inatokea tu ghafla jambo hili. Kwa hiyo mimi naomba wewe hata kama wazazi watakuuliza au usiwaambie kwanza wazazi mpaka itapofikia wakati wao wenyewe sasa washajionea, ndio ufanyaje, uwaeleze. Akaniambia si sawa, mimi haina shida. So kama nimeongea hivyo kwa nasema sitaki au nitaikataa, lakini nimeongea hivyo kutokana na nini? Ile tempo. Unajua mzazi unapoenda wewe kumwambia hivi unakuwa kama unamshtua, lakini akiwa anajua mwenyewe, ameona mwenyewe kwa mazingira, kwa picha kidogo inakuwa ina mapokeo fulani hivi. Basi kwa naendelea maisha. Sasa huwezi amini, wakati yule binti ameniambia kama leo siku tatu siku nne mbele yake akaja yule Zawadi. Sasa wanapajua pale nyumbani, akaja alivyokuja kama kawaida, naye kaja pale kapika, tumekula. Na mtu ambaye alikuwa anakuja pale nyumbani kwa marefu na mapana ni Zawadi, tofauti na mwingine, kwa sababu mwingine alikuwa kama misingi, alafu na babake ni mkali sana. Umeona, yani alikuwa kama ana misingi fulani hivi ambayo umeona ukizingatia pale ni karibu, kwa hata ile jamii nini, kwa alikuwa kama anajishtukia, lakini mwingine alikuwa anatokea mbali, kwa hiyo pale hamna mtu ambaye anamhofia. Basi aje yule bibie kaendelea kama shughuli zake kama zingine za kawaida, naye ananiambia bwana, mimi nina jambo nataka nikueleze. Unajua hata kama mtu alikwambia bwana wewe mimi nina jambo nataka nikueleze, akakwambia alichokuambia, akitokea tena mwingine nina jambo nataka nikueleze, huwezi ukavuta picha ile tena, lazima utakuwa unafikiria tena nini. Basi katika huku na kule, na yeye akanieleza bwana, na mimi mjamzito. Sasa hili ilinishtua. Sio kama ilinishtua eti ujauzito, ila ilinishtua sasa kama wanawake wote wajawazito la muhusika mimi nitawaleje hawa watoto na hawa wanawake wenyewe nitawatunzaje? Basi nikamwambia kama mjamzito sawa. Ukiangalia mimi yule huyu tayari nilikuwa kama nishaanza kujitoa, lakini nilikuwa nashindwa tu kumueleza ule ukweli kama bwana wewe anza maisha yako si hivi na hivi. Lakini alivyonieleza vile sasa pale kati nazungumza naye, unajua Swala la ujauzito ina maana ni swala la maisha sasa hayo. Ina maana kama mahusiano, ina maana mshakuwa serious. Si unanielewa eh? Ina maana kama huduma, kama nini, kama maisha ni mimi na yeye. Nakumbuka na kipindi miaka hiyo ukimtia mtoto wa mtu mimba ina maana ni wa nani? Ni wa kwako. Basi mimi nikamwambia nasikiliza, mimi nimekusikia, umeniambia wewe mjamzito. Sawa, mimi nimekusikia, nimekuelewa na nimelipokea, lakini mimi sikatai na wala sikatai kusema bwana hii mimba mimi sio yangu, lakini kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa wewe ukifahamu. Mimi na wewe maisha yetu tulikuwa tunaishi sio maisha yale kusema ndio tulikuwa tunaishi maisha ya kusikilizana, lakini sio usikilizano wa ule ambao mimi kama mwanaume kunisikiliza bwana sitaki kitu fulani na wewe ukafuata. Wewe ulikuwa unafanya mambo yako unayajua mwenyewe. Kuna muda mimi nilikuwa nataka uishi kwenye misingi ambayo mimi naitaka, lakini wewe kuonyesha ile misingi ambayo mimi naitaka wewe kuisupport au kuifuata. Mimi kabla sijasema naikubali au kusema lolote, labda tu kukushauri, nenda na mjini kawaulize. Inawezekana huko mjini huko ulipokuwa unaenda kuna mwingine labda ya kwake, labda kutokana mimi na mahusiano na wewe labda ndio kachukuliwa mimi, lakini kuna mwingine naye labda yupo huko mjini, labda naye nini muhusika. Kwa hiyo nenda mjini kaulize mjini huko ulipokuwa unaenda, jamani, au kamwambia kama kuna mwenzangu bwana, mimi nimenasa, na wewe umuone, inawezekana ikawa ndio muhusika. Binti bwana, kutokana na unajua tena, unajua mtu kwa sababu ndio alikuwa tuseme naye alikuwa ndio binti bado na ndio mimba ya kwanza. Unajua jambo linavyokuwa la mwanzo, hata linavyokuwa mwanzo hivi, hata mtu nakuwa ile pressure yake inakuwa ndogo. Basi hiyo tukawa tumeongea pale, wewe kwa hiyo unakataa sio nini na nini hivi na hivi, kwa sababu kama anakuambia majibu yake anajibu jibu, wewe sio nini na nini, kwa hiyo unakataa hivi na vile. Nikamwambia wewe nenda mjini, kwa sababu nilikuwa nikikwambia bwana vipi, nikamwambia nenda mjini. Mjini kufanya nini? Achana na mimi, nenda na wewe mjini, kaulize watu wa mjini. Basi huku na kule tuliongea mengi, na katika ile maongezi sisemi kama nilikataa ile mimba, na kiukweli kabisa kutoka ndani ya moyo wangu sikuwa na lengo kukataa, yani kumkataa si hivi, lakini tayari mimi katika moyo wangu alikuwa mwanahawa, na ndio mwanamke ambaye nilikuwa nasema huyu hata kama lolote litatokea, hata kama atasema bwana wewe unafungwa, mimi naenda kufungwa moyo wangu mkunjufu, lakini kwa huyu mwingine huyu bwana mimi nilikuwa kama moyo, yani kama moyo hautaki, nimesema hapa kama anabambikwa hapa. Basi ile binti baada ya kuzungumza mengi akaondoka. Kuna maamuzi ambayo tulikuwa tumeafikiana, yule binti akaondoka. Kuondoka mimi tena tukawa na maisha yanaendelea, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Sasa kuna kipindi mpenzi wangu ambaye ni mwanahawa, kuna kipindi mdogo wake alikuwa anataka kuolewa, alishatolewa posa, ataka kuolewa. Kwa kipindi anataka kuolewa atakiwa aende wapi? Aende kwao. Yule kwao sehemu moja wanapaita vijijini huko wanapaita Kinole. Kwa yule mwanamke itakiwa atoke aende kwao. Atakiwa atoke aende kwao. Basi ibidi yule ndo yani amsindikize mwenzie. Yule binti akasiku nakumbuka kuja akaniambia, bwana mimi naondoka, tunaenda nyumbani, mwenzangu anaolewa hivi na vile. Japokuwa nilikuwa najua mambo mengine ambayo yalikuwa yamefanyika, mfano kama kutolewa barua na mambo mengine, lakini swala la kuolewa lilipofika akanieleza, bwana mimi ndo naenda kwa ajili ya kumsindikiza mwenzangu anaolewa. Nikamwambia sawa. Akaondoka. Alivyoondoka amekaa huko nadhani kama siku 3 4 hivi au 5, yule binti akanipigia simu. Kunipigia simu akaniambia, bwana hapa mimi tokea nimekuja nyumbani mama ana mashaka na mimi. Mama ana mashaka na wewe kwa nini? Akaniambia yaani mama ana mashaka na mimi, ananiuliza mbona nimekuwa mnene na kuwa mweupe, alafu ananiona kama kifua changu kimetanuka. Nikamwambia kwa hiyo mama mashaka yake yeye anahisi una nini? Au yeye wewe unavyohisi amejua? Akanambia kwa jinsi ninavyomuona mama sidhani kama ajui mimi mjamzito, kwa sababu yeye ni mtu mzima. Nikamwambia basi midhali hajajua na una uhakika kama anajua, wewe usimwambie, wewe usimwambie mpaka pale mwenyewe atapohakikisha au atapodhibitisha wana wao kukuambia wewe ni mjamzito, basi ndio utamwambia. Basi nipita ile siku, siku ya kwanza, ya pili, tena ya tatu kanipigia simu, bwana hapa nipo maabara, nimepewa hela nije nipime. Nikamwambia upo maabara umepewa hela ukapime? Upime nini? Alea nimepewa hela nije nipime ujauzito. Unajua mimi yule binti nilikuwa nampenda na nilikuwa tayari kuishi naye au kwa jambo lolote liwe kubwa liwe dogo, nipo tayari.
Nilikuwa tayari kwa sababu labda nina uwezo au na maisha fulani. Kweli nilikuwa kiukweli bado nilikuwa najitafuta na nilikuwa sina maisha ya hivyo ambayo kusema mtu bwana wewe anaweza akakabidhiwa mtu akakaa naye akamhudumia huduma zote, lakini nilikuwa tayari kimoyo na yani nilikuwa tayari kuishi naye kwa mazingira yote kwa sababu nilikuwa nampenda kweli. Basi nikamwambia bwana wewe sikiliza, wewe umeenda hapo kupima, wewe hapo wewe pima, ukimaliza kupima wewe nenda kamwambie kitu chochote, mwambie hata nimeenda umeme haupo au jambo lolote, ili mradi tu yani wewe hakikisha yeye mwenyewe anatumia nguvu zake yeye kufanyaje kujua. Basi yule binti akaniambia mama, mama, mama si hivi na hivi ameongea sana. Nikamwambia wewe tafuta kitu chochote, kwa sababu yule binti naye alikuwa ananipenda, na kama unavyojua tena si wanaume tena, umeona muda mwingine tukiongea kwa wapenzi wetu wale ambao wanatupenda huwa wanatusikiliza. Basi yule binti akarudi mpaka nyumbani. Kurudi nyumbani mama akamuuliza kufika tu, bwana kipimo kiko wapi? Yule binti akasema bwana nimeenda pale tumenini, lakini umeme haupo, na sehemu nyingine niliyoenda nimekuta wamefanyaje, wamefunga. Mama akamwambia basi sawa, kesho mimi na wewe tunatoka tunaenda kupima, kwa sababu si umekataa kuniambia kama wewe mjamzito au sio mjamzito. Kesho tunaenda. Yale yote mimi kanipigia simu akanieleza hayo ambayo naeleza. Basi nikaa kesho yake mida kama mchana mchana, yule binti anipigia simu, anambia bwana hapa mama ndo kashajiandaa, ndo tunataka kwenda kupima kama mimi nina ujauzito au sina. Yule binti baada ya kunipigia simu kuniambia bwana hapa ndo tunaenda kupima, mimi sasa pale nitasema nini au nitamwambia uongo gani ambao ndo kumfundisha ili aongee kama yule ulimwambia anasema umeme au sema jambo lolote, kwa sababu sasa tunaenda wenyewe, na kama unavyojua tunaenda mimi na wewe. Kama unavyojua mzazi anapoamua jambo lake na anaposema mzazi tunaenda mimi na wewe. Mfano shule ulikuwa unateja, mzazi sasa anakuambia bwana wewe tunaenda mimi na wewe mguu kwa mguu shuleni, hebu vuta picha inakuwaje? Show ya wazazi au shughuli ya wazazi tunaelewa. Basi nikamwambia nisikiliza, kitendo cha wewe kutoka hapa mpaka maabara au mpaka hiyo hospitali mkapima na ukaonekana kweli wewe mjamzito, ina maana hapo makosa haya mawili, ina maana kosa la kubeba mimba, kosa la kudanganya, kwa sababu uliulizwa kama mzazi kakuuliza umeshindwa kuongea ukweli mpaka mzazi ametumia nguvu. Cha msingi wewe hapo mkaa na mama uzungumze naye. Kaambia mimi naanzeje? Nikaambia bwana mimi ningekuwa na fahamiana na mama ningesema bwana mama niongee naye, lakini mimi hanifahamu kwa A wala Z. Sasa hapo cha msingi ni wewe tu, kwa sababu wewe ni mama, wewe ongea naye. Basi katoka yule bwana, anampigia sasa hapo simu hapo, ananieleza sasa bwana, baada ya kutoka pale karudi pale nyumbani pale, mara alikuwa amezunguka kama uani fulani, maana huko ilikuwa mazingira kama ya kijijini, polini polini kidogo. Akarudi pale, kurudi ni mama akamwambia tayari mimi nishajiandaa, haya na wewe tupo tayari tuondoke. Bwana mimi naingia uani, kaingia uani mara katoka, mara kafuata ndoo maji kamwaga uani kule, kamaliza, mara kafuata ndoo kaenda kuingia maji mengine, mara karudi tena uani, mara basi akaniambia alikuwa anajizungusha tu, mara ashike hiki akikai, hiki akikai, mara hiki akikai. Yule mama akabidi amuite, kamuita akamkaa, akamwambia bwana njoo. Hivi unajua mimi ni binti kwa kipindi hiko ambayo kama wewe sasa hivi binti mimi nishapitia, na uzuri mimi nimezaa, situation zote nazijua. Licha mimi kuzaa nimekaa na watu wazazi ambao wamezaa mikononi mwangu. Wengine mimi wakiwa na mimba tokea wadogo mpaka wanajifungua, yani wakiwa na mimba akiwa mwezi mmoja mpaka wanajifungua. Kwa hiyo mimi huwezi kunidanganya kitu. Hebu nieleze ukweli. Kwa sababu nimekwambia nenda kapime, wewe umejizungusha. Mara umeingia huku, mara umetokea huku, mara umeingia huku, mara umetokea huku. Nakwambia sasa hivi tujiandae tuondoke, na mara hivi, mara hivi kupima, mara si umeme si hamna, mara hivi na hivi. Nenda tujiandae tuende hospitali, mara umeingia huku umetokea huku. Wewe bana, hebu nieleze, naongea kauli ya mwisho kama mzazi wako, niambie, sababu mimi dalili zote naziona. Yule bibie kajikanyaga kanyaga, mara kajikanyaga kucha, kanyaga mguu wake, mguu wa kulia umekanyaga wa kushoto, wa kushoto umekanyaga wa kulia, mara kabinya binya vidole, mara kafanya hivi, kabidi aanze kuongea ukweli. Bwana mimi kweli mjamzito, na hivi ninavyoongea ujauzito huu unaweza ukaa kama mwezi au miezi miwili. Ujauzito wa nani?
Bibi kainama chini, kainuka, chozi linamtoka, ujauzito huu wa Idi. Huyo Idi ndo nani? Akamgeukia mwanawe yule ambaye bibi harusi anataka kuolewa. Wewe nani? Rehema, huu ujauzito wa nani? Rehema naye kainama chini, kainuka, chozi linamtoka. Dada analia, mdogo mtu analia. Ukiangalia Idi ni mtu ambaye tayari anapendana naye, na kama atamwambia mama kitu gani kitaendelea, je, mahusiano tena yatakuwepo au nini kitaendelea? Basi wote analia huku na kule. Mama alibidi nyamazeni, hata mkilia isaidie, inabidi mimi mnieleze niweze kumjua Idi nani, kwa sababu jambo hili sio la kwako wewe peke yako, jambo hili ni la wewe na huyo mwenzio, alafu na sisi tunafata na wazazi wake pia. Basi ile Rehema akabidi aanze, bwana Idi kijana mmoja hivi mweusi mweusi hivi mfupi mfupi. Mama yule akawauliza, huyo Idi au yule alikuja siku ile akaniuliza fundi cherehani? Sababu kuna siku mimi nilikuwa kwenye mizunguko yangu huko, nilikuwa sijajua kama yule mama amekuja mjini. Nimezunguka mizunguko yangu sina habari ili wala lile. Nikapita pale kwa wale mabinti sio kana wale wenyewe. Sasa siku napita namkuta Rehema kaka mlangoni, mama yake, yani baba ya Rehema, yani kama kwenye korido hivi, mama yake yuko kwa ndani. Nilivyofika pale, unajua tena umefika sehemu labda ulitegemea wakuta ule wakuta, afu unakuta mtu tofauti. Nilivyofika tu pale nikabidi nichange gia. Kumsalimia yule Rehema, wala kumsalimia nitupa jicho ndani namuona yule mama. Nikajua kabisa japokuwa sijaambiwa kama mama yao, nilivyoona mazingira nikajua huyu mama yao. Nikazuga, nikamwambia nimemkuta fundi mwana haya. Sababu wale walikuwa kipindi huko anakaa mjini wakawa wajifundisha cherehani, yeye na mdogo wake wajifundisha cherehani. Kwa hiyo nikauliza fundi mwana hawa nimemkuta? Yule Rehema akaniambia sijamkuta, hayupo. Lakini wakati anaongea nakumbuka siku ile kwamba anatabasamu akamwambia hayupo. Mimi nikaonyesha tu signal kwa Rehema, nikafanyaje? Nikaondoka. Sasa mama yule baada ya kuambiwa Idi, unajua mtu mzima mtu mzima tu. Ndo akauliza, au yule alikuja siku ile kuuliza fundi mwana hawa? Kuna kijana alikuja kuna siku pale. Baada ya kuongea na wewe ukamwambia hayupo, na wewe ukaona cheka cheka. Nilishindwa tu kuongea kama mimi mzazi au kuuliza, najua tena nyinyi mabinti, nikafanyaje? Nikanyamaza. Lakini nilihisi tu hapa kuna kitu. Ndio yule ndo mwenye mzigo huo. Kaambia ndo huyo huyo. Mama yule baada ya kufikishiwa taarifa, kama unavyojua tena bunge la kuwa na spika wa bunge, kuna kuwa na msaidizi wake sio nani nani. Mama yule baada ya kupata hizo taarifa akaenda sasa kumwambia mzee ambaye ndo kichwa cha familia, ambaye ndo ana mamlaka yote. Mama yule alienda sasa, ndo alimwambia mzee swali aliongea nini. Toka siku nimekaa katika mizunguko yangu napigiwa simu. Simu ile namba ngeni. Mimi nikapokea, halo. Halo. Apokea mama. Sikujua sauti ni ya nani, lakini alikuwa ni mama. Inaonekana ni mtu fulani ambaye umri umeenda. Halo, halo. Samahani, naongea na Idi? Nikamwambia yeye, naongea na Idi. Mimi ni mama yake mwana Hawa. Alivyoniambia vile kwa nikaa simu ya kelele na wenzangu, inabidi nitoke sasa. Yani unajua wewe kuna baadhi ya matukio, kuna baadhi ya vitu vikikukuta kama ulikuwa umekaa na watu, wewe mwenyewe unajikuta unatoka unajitenga kwanza. Kwa sababu kuna mapokeo ambayo unatakiwa uyapokee watu wengine, hata ukiwepo pale inakuwa uwezi. Nikaenda pembeni nikamwambia yeye, mimi ndo Idi. Akaniambia mimi mama yake mwana Hawa. Mwana Hawa unamjua? Nikamwambia yeye namjua. Unajua kama ana mzigo wako? Nikamwambia yeye najua. Mzigo huo umempa vipi? Aliyakuwa huyu mtoto wa watu. Umekubali ana mzigo wako, unampeje mwenzio mzigo aliyakuwa huyu ni mtoto wa watu? Wewe utaratibu hujui wa kuwapa watoto watu mizigo? Nikamwambia mama, mimi utaratibu naujua, lakini huo mzigo mimi alikuwa kusudio langu kwa namna moja au nyingine. Mama, mimi nasema nisamee, mimi bado kijana nakuwa bado naweza nikasema hilo ni kosa ambalo nimefanya au tumefanya mimi na huyo mwenzangu, naomba mama unisamee. Kaniambia babake ushawahi kumsikia? Labda kwa kumsikia tu hapo mtaani au kuulizia, kwa sababu pako unapoenda kwenye nyumba ya mtu, kwa sababu mimi naamini wewe ulivyoona hawa wanakaa wenyewe hapo, ukajua hawa wanakaa tu wenyewe, lakini hawa wanakaa wenyewe, sisi tunawaangalia kila leo, yani kwa jicho lote tunawaangalia. Na hao sisi tumewalea kwenye mafunzo, na maadili, na miaka yote wamekaa hao wenyewe, walikuwa wenyewe. Lakini bwana wewe siri kwa vipi mpaka huyu binti kakubali kubeba mzigo wako? Sitaki kuyazungumzia baba yake, unamjua? Nikamwambia bwana baba yake mimi simjui, lakini jina tu nimepata kulisikia. Nikamwambia bwana yeye nikwambie tu baba yake ni mkali sana, Sisemei kwa umri uliokuwa nao huyu mwanaume mwenzio, kama mtakutana basi mtapambana vilivyo na huyu mwanaume mwenzio. Lakini mimi kama mama nikisimama upande wa mabinti zangu, umefanya kosa, na hizi taarifa huyo mheshimiwa bado hana. Mimi nimekupigia kwanza wewe simu ili niweze kukusikia wewe mtu mwenyewe uambiwe, kwa sababu kuna siku ulikuja nikaona tulivyokuja siku kuuliza pale ulivyodhani ulivyoshtuka, mimi niligundua tu hapa kuna kitu. Sasa bwana wewe mzigo, malengo yako au dhamira yako nini kumpa huyu mwenzio mzigo, na alikuwa mtoto wa mtu na bado yupo kwenye malezi ya wazazi ya baba na mama. Nikamwambia mama, kama nilivyosema mwanzo, mama naomba unisamehe kutokana na tayari nimeshafanya kosa, na nikija kwa upande mmoja au mwingine, mimi na mimi pia ni mtoto wako, kwa sababu kwa umri uliokuwa nao na una binti ambaye ni umri kama wangu, wewe ni mama yangu pia. Mimi niseme tu bwana mama nisamehe. Akaambia bwana wewe, hili jambo ulifanya baya na jambo hili mimi sikufurahia nalo. So mama pale aliongea, unajua tena mtu chake, aliongea maneno makali, yani ilifika kipindi aliongea saka kama vitisho. Kana sasa wewe, mimi nataka tuonane, wewe nataka tuonane, sababu huyu baba yao huyu nilikwambia, huyu baba yao ningeweza kumwambia, lakini huyu kuna changamoto ambazo anazo, nikimwambia naweza nikamletea vitu ambavyo vikamletea shida, yani nikamtafutia shida, kwa sababu ile jambo, yani katika watoto ambao huyu mzee ambaye anawaamini na watoto ambao ana, yani sijui nikwambieje, huyu mwana hawa. Mimi nikamwambia sawa mama, haina shida, kama utakuja unataka tuonane na mimi sawa, haina shida. Tuliongea mengi, mama akakata simu. Mimi sasa ikawa kitumbo joto, kama unavyojua ili swala hili tayari lishakuwa kooni. Mimi ndo kama hivyo purukushani zangu, na mwenyewe nashukuru Mungu nimelelewa kwenye maisha ya dini, na ukizingatia sisi maisha yetu ya Kiafrika asilimia kubwa tumelelewa kwenye misingi ambayo hata mimi dada yangu ingetokea jambo ambalo kama mimi leo nilifanya kwa yule binti, hata mimi kwa namna moja au nyingine nisingelipokea vizuri, lakini kutokana na ujana na nini na hivyo ishatokea, kiukweli na mimi mwenyewe kwangu ilikuwa jambo zito, na mimi sasa kwenda kueleza nyumbani jambo zito, na ukizingatia jambo ushalifanya wewe afu ulibebe ukawabebeshe watu, afu jambo lenyewe bado la moto, huwezi jua na huko nyumbani wanalipokea vipi, kwa sababu siku zote mzazi wako ndo anakuwa mkali sana. Wewe vuta picha tu, hata mtu anapoleta kesi labda mtoto wako umemuumiza, hebu vuta picha nani anakuwa mkali? Siku zote mzazi wako ndo anakuwa mkali. Mimi ile jambo nikasema bana, mimi nakoma nalo kiume, ni jambo nikalimezea. Niwaambia tu baadhi ya rafiki zangu wa karibu, bwana kuna moja mbili tatu, kuna wengine walinipa ushauri na uzina. Mimi nilikuwa kipindi hiko nilikuwa na marafiki wengine, unakuta wengine watu wazima, kwa nenda niwaelezea, wengine wakanipa busara zao, wengine unajua tena kwenye utu uzima kila mtu alipo naingia, kuna wengine anakuambia, kuna mwingine mtu mzima hadi wapumbavu nao wanazeeka, kuna mwingine mtu mzima anakupa ushauri mpaka unakaa unajiuliza, sasa huyu mzee ananishauri hivi inakuwaje? Mwingine wewe hapo cha msingi toroka, kimbia. Mwingine ana yani ushauri nipata kila aina ushauri, lakini mimi mwenyewe nikachekecha, nikatumia akili yangu, basi nikaendelea kuwepo kusubiri siku ambayo mama atakuja. Basi
Kwa hiyo sasa baada ya mama kusema mkutane kwa ajili ya mazungumzo, wewe na mwenzio mawasiliano yaliendelea kuwepo ama ulihofia pia? Na je, mlifanikiwa kuweza kukutana mkafanya mazungumzo na huyu mama?
yani baada ya yule mama kusema kuwa atakuja anataka onane na mimi, kiukweli mimi sikukataa, kwa sababu kama nilivyosema hapo mwanzo, sababu tayari nimeshafanya kosa, ina maana kadri unavyozidi tena labda kukimbia au kufanya hivyo unakuwa unaongeza kosa. Na siku zote dunia ndogo.
Nazidi kuchochea.
Alafu ukizingatia yule binti mimi nimempenda, yani kiukweli mimi nimempenda na nilikuwa tayari kwa jambo lolote.
Ndio.
Basi kaendelea na maisha yangu ya kawaida, mawasiliano yanaendelea kuwepo na yule binti. Ananipigia simu, bwana hivi na hivi, umeona. Kaendaenda kama kawaida, mambo yangu mengine anaenda hivyo hivyo, umeona, nikahangaika maisha yangu, sababu kwa kipindi hicho nilikuwa sina kazi yote, ilikuwa tu kazi kama mara imetokea hapa si fundi, umeenda umesaidia fundi, mara imetokea hivi, ilikuwa kazi ya ujanja ujanja tu. Basi siku hiyo nakumbuka nipo kama mtaa wa 7 hivi kutoka nyumbani, nashangaa simu inaita, kuita namba yule mama.
Nikapokea. Halo, kajibu halo. Mimi Mwanahawa. Nikamwambia yeye nakusikiliza. Mbona umepiga kwenye namba ya mama kati namba yako unayo? Kaniambia nimepiga namba ya mama, simu yangu mimi imezima. Nimekupigia tu nikuulize upo wapi. Nikamwambia kwani vipi? Kiukweli ananipigia simu namba ya mama alafu ananiuliza nipo wapi, yani nimeshtuka kwanza, naona mbona sasa imekuwa hivi?
Ulishtuka.
Na mara zote yeye huwa kama kuna jambo lolote ambalo linaendelea kule huwa anafanyaje? Ananieleza. Bwana kuna moja mbili tatu, na maana ananipa signal kabisa. Sasa siku nimeshangaa ghafla namba ya mama na nimepokea, najua mama mwisho wa siku anapokea yeye. Basi nikamuuliza kwani vipi? Akaniambia mimi nataka tu nijue wewe upo wapi, upo mbali na kwako au upo wapi? Nikamwambia mimi nipo madukani, kuna sehemu moja wanapaita kwa Magadura. Nikamwambia nipo juu huku. Basi akaniambia mimi nipo nyumbani hapa, nyumbani kwetu, tumekuja na mama. Mama akaniambia nikupigie simu, anakuita uje nyumbani kama kuna uwezekano sasa hivi uje nyumbani.
Ndio.
Nikamwambia sawa, mimi nakuja, haina shida. Akaniambia mbona kama una hofu unavyoongea? Nikamwambia hofu lazima, kwa sababu mama sijai kuonana naye, sijai kukaa naye, alafu ukizingatia ni mzazi, yani kiheshima, alafu tayari ukiangalia tayari nimeshakosea, kwa hiyo hofu ni lazima. Akaniambia wewe usiwe na hofu, wewe njoo, kwa sababu kama alivyokuambia mwanzo anataka kuonana na wewe. Nikamwambia sawa, mimi nakuja. Basi mimi nikatoka nilipokuwepo pale mdogo mdogo, sasa naelekea nani, natafuta maeneo ya nyumbani ambao ndo mtaa wetu pamoja na huyo nani huyo binti. Njiani sasa akawa maswali najiuliza, au amekuja na polisi? Lakini nikasema polisi bwana, polisi si haiwezekani, kwa sababu unajua tena kuna kipindi fulani tulikuwa tunajiaminisha kwa bwana mwanafunzi ndio unafungwa au mwanafunzi ndio anafanya mtu unapelekwa polisi sio, lakini kama mwanamke akiwa sio mwanafunzi sio nini, hamna. Yani hapo sasa sana mnamalizana tu nani, mnamalizana tu kienyeji yenyeji, Kiswahili Swahili tu. Lakini kama mwanafunzi hapo ndo mtihani. Kwa hiyo mimi nikanajipa moyo, haiwezekani wakaja na polisi kwa sababu yule hakuwa mwanafunzi, umeona.
Mwanafunzi.
Basi kapiga moyo konde, nikasema bwana mimi ngoja niende. Basi nikaa mdogo mdogo kafika hadi nyumbani. Kwanza pale nyumbani katulia, nikasuti, nikafikiria, nikaona unajua kama niliamua mwanzo na nikasema kabisa kama yule binti nilimueleza, bwana wewe lolote litakalotokea mimi nipo tayari. Endapo leo nitakosa kwenda au nitafanya maamuzi ambayo tofauti na jinsi nilivyomwahidi yule binti, itakuwa tayari nitakuwa kwanza itakuwa ndio, yani nitakuwa nimekosea pakubwa, alafu nitamuumiza mwenzangu kwa sababu na yeye alinipenda kweli kutoka moyoni. Katoka mimi mpaka kule kufika nikaonana na mama yule. Fika tu pale nakuta wao wamekaa nani, sio ndani, wamekaa nje kwenye mti, wameweka viti na mimi kiti changu kimewekwa. Basi yule binti amekaa kwenye mkeka, mama yule naye amekaa kwenye mkeka, kuna mzee mwingine tu ambaye ndugu yao sijui, yule mzee namfahamu, lakini nilikuwa wapo hapo mtaani, lakini nilikuwa sijui kama ni ndugu yao.
Wapo hapo mtaani.
Basi nilipofika pale nikawa nahofia, lakini sasa nafanyaje? Basi nikaenda paka pale nikawasalimia nikiwa nimesimama. Akaniambia karibu ukae, sasa mbona unasalimia ukiwa wima? Ikabidi nikae kwenye kiti. Nikarudia tena salamu, akaitikia. Akaniambia vipi? Nikamwambia safi. Nikamwambia poleni na safari. Tunashukuru Mungu. Nikamwambia za huko salama. Nikamwambia, nikawa najingatangata sasa nianze nini na yeye. Mama akanyamaza kimya ananiangalia, je, mimi naongea nini? Nikamwambia mama, samahani, nani mwana hawa alinipigia simu, aliniambia mimi nahitajika hapa nyumbani, kwa hiyo nimekuja kuitikia wito. Akanambia mimi ndo nilomtuma akupigie simu. Mimi kutokana na jinsi nilivyokuona mara ya kwanza na data zako ambazo ninazo, yani wewe ni mjanja mjanja sana, nikajua wewe utafanyaje, utaondoka, yani usingekuja. Yani mimi nilikuwa na imani nusu, yani nusu naamini, nusu siamini. Yani nikajua kabisa huyu hatokuja. Lakini uzuri umekuja, ni jambo zuri. Na kama usingekuja, Yani ingekuwa balaa kubwa sana. Basi mama yule akaanza kunitisha pale. Yani akawa anaongea maneno ambayo yani maneno ya vitisho vitisho. Si unajua tena basi. Sasa tena anaongea yale maneno yale, unajua bwana, mimi namshukuru Mungu kitu ambacho ninacho huwa naweza kujitetea, yani huwa naweza kujitetea. Na kwenye jambo ambalo mimi naona hapa sio sahihi, mimi wa kuzungumza huwaga sihofii. Hata kama nakuwa ndani ya hofu, lakini mdomo wangu huwa naweza kutoa maneno. Basi mimi nikamwambia mama, mimi nisingeweza kukimbia. Na ulinipigia simu tokea mwanzo ukaniambia kuwa mwenzangu Mwanahawa ana mjamzito, na ukaniuliza kuwa mzigo ni wa kwangu au sio wa kwangu. Nikakubali, nikamwambia mzigo wa kwangu. Na licha ya hivyo, kabla wewe kujua, mimi tayari nishapewa hiyo taarifa. Ina maana kama kukimbia, mimi ningekimbia muda mrefu, ningeweza kuondoka. Lakini kwa sababu nilikubali kubeba huo au kukubali huo mzigo, nisingeweza kukimbia. Lakini unavyosema kuwa nisingekuja, singetokea hivi na vile, yani mimi sidhani kama ingekuwa sahihi kwangu mimi kukimbia au kufanya nini. Na kingine, mimi nimekuja hapa, nadhani sijaja kwa ajili ya kupingana uamuzi ambao nyinyi mmeupanga. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuwasikiliza kitu gani ambacho mmeniitia na kipi ambacho mimi natakiwa nikibebe au kipi kama jukumu langu. Ndio maana mimi nimekuja hapa, sijaja kwa ajili ya kulumbana. Kwa hiyo mama, mambo mengine na hayana umuhimu ya kuwazungumzia, si bwana tungekukamata, si tungefanya hivi, kama vitisho alivyokuwa anaviongea. Kwa hiyo nikamwambia mama, mimi nisingeweza kukimbia, kwa hiyo nimekuja hapa. Kitu cha msingi mama, nataka uniambie tu kitu ambacho mimi nimeitiwa, kwa sababu nimeitikia wito. Akaniambia sawa, sisi tumekuita hapa kutokana na wewe, mzigo ni wa kwako, sababu wa watoto sisi hawa tuna malengo nao. Alafu kingine sisi hawa kila mwezi huwa tunawahudumia. Yani hawa, yani sisi unapoona wamekaa pale wamekaa kwenye hii nyumba, yani kama wapo boarding, kwa sababu sisi tunawaangalia na tunawahudumia. Yani kila wiki tunatuma hela. Na hawa hawana shida, si kusema ingekuwa kama shida ningesema bwana wamedanganyika kwa sababu ya shida, unaona. Lakini mpaka yule mwenzio umemwona anakuja kule kuolewa, yani inaonekana, yani inaonyesha ni kwa namna gani sisi tulikuwa tunajitoa kwa watoto. Kwa hiyo wewe umekuja kukatisha yale ambayo sisi tulikuwa tunataka kuyafanya kwa nani? Kwa watoto wetu, kwa mtoto wetu. Kwa hiyo bwana, kwa sababu limetokea hili, kwa sababu hivi ninavyokuambia, baba yake nimeongea naye, ila akasema yeye kutokana na hali yake jinsi alivyo sasa hivi anaumwa na anajua angekuja yeye kama mngebishana au kama mngeongea maongezi yasingeenda sawa na yeye anavyotarajia, yangetokea kutokea. Kwa hiyo mimi nikamwambia bwana, usiende wewe, ngoja niende mimi. Kwa hiyo nimekuja mimi. Labda tu nikwambie kitu ambacho mimi na mwenzangu tumekaa tumekubaliana, kwa sababu hii ni mimba, mimba kama mimba inahitaji matunzo. Una mimba inakuwa na mambo mengi, mimba inakuwa na magonjwa, mimba inakuwa sijui na nini na vitu kibao. Sababu sisi mimi mkubwa nimeshahudumia watu wengi ambao wajawazito, naelewa. Kwa hiyo kama wewe ili tatizo wewe ndio wewe na mwenzio ndio mmelisababisha, ina maana nyinyi tayari, ina maana mpaka mmefikia hatua hii, ina maana mmeliziana. Akabidi amuulize mwanawe, ehe, wewe mwanawa, tusi tukawa tunaongea tu maneno yote haya tukawa tunapoteza maneno ya bure. Kwanza tukuulize wewe mwenyewe, wewe huyu unamfahamu? Binti akasema ndio namfahamu. Na ndo mwenye mzigo ambao umesema Idi ndo huyu. Akasema ndo yeye, ndo yeye, ndo huyo. Wewe upo tayari huyu kuishi naye? Binti akawa anajingatangata. Kama unajingatangata nini mama yake sasa? Unachojingatangata nini wakati wewe paka uliamua kubeba huo mzigo, ina maana umemkubali bwana Idi. Sasa leo nakuuliza unajingatangata nini? Unajua tena binti hawezi kukubali moja kwa moja, yani kwa mama yake pale, bwana mimi hivi na vile. Basi kutokana na jinsi tu sura yake ilivyokuwa inaonyesha, yani kwa kama mtu fulani kama ana hofu ile, kama anatabasamu fulani hivi, anaangalia kwa chini, kama ana kuambia kuishi na mimi, kama alikuwa ana mwenyewe afanyeje, anataka. Basi kaambia sasa, wewe bwana Idi, hapa sisi kwanza tulikuwa tuna mpango twende kwa baba yako. Nikamwambia mlikuwa mna mpango mwende kwa baba? Ndio, tulikuwa tunataka twende kwa baba yako kwa sababu kwanza sisi tulijua wewe hutokuja. Tukasema njia sahihi huyu twende kwa baba yake. Na maana kama kuna nini, kama huyu binti si nini vitu vingine, wewe tungemalizana pale kwa baba yako. Nikamwambia ni sahihi kwenda mimi kwa baba yangu kwa sababu yule ndo mzazi wangu, lakini Kwa upande mwingine mkisema muende kwa baba, bado mnakuwa mnitendei haki, kwa sababu mimi ndo mwenye huo mzigo na mimi ndo mwenye mamlaka yote kuhusu huyu binti, kama nitaishi naye, nitamlea, sio nitakaa naye, mimi ndo nitabeba hilo jukumu. Yaani hata kama mzazi ata kuna baadhi ya vitu atavibeba, lakini muhusika mkuu ni nani? Na maana hata mzazi wangu mnaweza mkaenda pale mkaongea naye mkamwambia, lakini mwisho wa siku atawaambia muhusika. Lazima tumuulize muhusika kama mzigo ni wa kwake na yuko tayari. Sababu baba yangu si hawezi akasema mimi nakubali nimchukue, haya anamchukua kama nani? Aliyakuwa labda mimi nimekataa. Kwa hiyo nikamwambia swala la mzee, mimi mngesema kwenda, mngeenda, mngeongea, lakini mimi kama mimi nisingejisikia vizuri kwa sababu mimi ndo muhusika. Lakini kama hivi mmeniita na mimi mwenyewe nipo hapa, labda tu niwaambie nyinyi, yani nyinyi hatima yenu ni nini katika hili swala. Bwana yeye hapa sisi tumekaa na baba yake huyu, jambo ambalo tumeliona, wewe bwana ukae na mzigo wako, tunakukabidhi huyu binti ukae naye, iwe shida iwe raha iwe nini, si mwenyewe kakupenda wewe ukae naye.
Kwa hiyo haina haja ya ndoa hiyo, ni wewe ukae naye tu.
Sasa ndoa wakati tayari mimi nishaharibu hapo, tena inabidi mimi niishi naye yule binti ili mpaka anapojifungua. Akishajifungua ndo watajua nini kinaendelea. Lakini wanaambia kwanza huu mzigo inabidi ukae nao, ule mzigo wako mpaka huyu binti afanyeje, ajifungue.
Huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya pili ya simulizi ya kweli ya maisha ya Mr. Gundi. Nikukaribishe sana katika sehemu ya tatu ya simulizi hii.